Kweli kweli.
Basi MC, hiyo sherehe itapendeza sana, mambo yataenda vizuri kabisa. Lakini kwa niaba ya wagosi kwa tafadhali MC, nenda nawe kanitafunie ile keki.
Chakula.
Nafikiri MC unajua sisi tuko sawa sawa. Kwa hiyo uko kwenye mikono salama, kwenye familia salama. Karibu sana Songea.
Na ili kuthibitisha hii familia iko salama, nina lambo 10,000 mbele ya umati wa watu. Hii ni kuthibitisha hii familia iko salama. Na lambo 10,000 mbele ya umati. Na nisipokuwa makini unaweza ukashangaa nikapigwa tena nyingine. Nisipokuwa makini, nisipojiangalia, utashangaa napigwa nyingine. Asante DJ wangu. Jamani, mnapochagua wasimamizi muwe wa makini sana. Ukichagua msimamizi asiye na marejesho kuna raha yake. Sura tu inaonyesha hapa amejitosheleza. Ameingia na pozi linaitwa mtajiju. Hebu mpige makofi mengi sana kwake na vigelegele. Jamani, makofi mengi tena kwake na vigelegele. Hapa ameongea Kiingereza tupu, nimeelewa neno moja tu aliposema ndala, kwamba usinishangae kwa sababu nimekuja na ndala.
Asante sana ndugu yangu.
Yeye kwa majina hapa anaitwa MC Mfupi. MC naye seka mguu sura bado kijana. MC msomi kuliko MC sote Tanzania. MC mwenye digrii, diploma, DICLOPA, diklofenaki na elimu nyingine nyingi. Ukibisha njoo nyumbani kikuonyeshe vyeti. Ako na cheti cha kipaimara na ubatizo. Makofi mengi kwangu na vigelegele.
Jamani.
Kinapatikana kwenye mtandao wa Instagram, unaandika MC Mfupi Tanzania, Facebook MC Mfupi Tanzania na mitandao mingine yote, lakini kikiwa na huyu na mimi nakuwa mrefu.
Mwenyezi Mungu akubariki sana. Asante sana mheshimiwa.
Lakini kwa sababu mzee Luvinga amesoma pamoja na Edward Lowassa, naye alinipa maagizo yake, tena alikuwa anaongea kwa lugha ya kwao kabisa. Alinipa salamu zifuatazo: Mwenyezi Mungu abariki wewe, abariki na uzao yako, abariki na hiyo mwanamume naye uoa. Lakini nilitamani sana kufika kwa hiyo shughuli, ameshindikana. MC tafadhali sana katafunie mimi ile keki. Nitakula keki kwa niaba ya Mheshimiwa Lowassa. Shikilia DJ, shikilia DJ. Shikilia DJ. Naomba wafungaji champagne mje msogee hapa mbele wote wawili. Na ukitaka kufungua champagne ni sharti uwe na mguu kama huu. Huu ndio mguu wa champagne baba. Sio unakuja kufungua champagne na miguu ya wasiwasi inaitwa tafadhali nipigie we. Au tafadhali niongeze salio. Kwanza nikupongeze dada, umedance. Pozi alilokuja nalo linaitwa MC Unioni. Wewe. Toba. Lakini kitu alichoshika hapa mbele jamani kinaitwa champagne kwa lugha ya Kiingereza. Lakini kwa wale ambao hamjasoma kwa Kiswahili kinaitwa shampoo. Vinaendana tu, champagne, shampoo. Lakini tafsiri sio fasani upendo. Kwanza nikupongeza na wewe umepata waifu mzuri. Na unapotaka kuoa lazima uwe makini. Ukioa mwanamke mweupe na kuhakikishia ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili anakuambukiza. Umeona mzee anapong'aa. Lakini mama nikupongeze kitu kimoja. Huyu mzee anapooa hakuwa hivi, MC nilikuwa mwembamba. Yaani mimi nilikuwa mnene mnaponiona, ila mama nikupongeze umemlisha na kafriji kanatoka. Baada ya miaka miwili naamini hapa tutakaona na kasola kanakuja. Mwapongeze makofi. Mchezo kutoka Chato mpaka Luganga. Wamevuka vijiji vingi kumfuata bibi anaitwa Rachel. Sasa Rachel hilo ni kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili anaitwa Raheli. Lakini kwa sisi Wahehe anaitwa Raheli. Basi karibuni sana kwa kina. Ameoa mwanamke mzuri anaangalia angalia kule kule tu. Asante sana, asante sana. Sifa ya watu wakipendana huwa hawazeki.
Alafu wakipendana sana, huwa wana tabia ya kufanana. Yaani muda wote mlivyokaa pale nilijua dada yako. Hebu kama kweli mke wako mdhibiti kwanza, kamata mkono mdhibiti. Makofi mengi kwao na vigelegele tafadhali. Na hakuna kitu kizuri kama kuolewa na mwanaume handsome. Na ukitaka kujua mwanaume huyu ni handsome, lazima ajue kuvaa. Si umeona mjomba alivyonitandikia? Sio unavaa suruali hata akipita mjusi anatoka huna habari. Yeah. Karibu sana baba, ufungue shughuli.
Huyu dogo umemtoa wapi huyu? Basi tuombe. Tuombe.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tutulie, baba aombe. Baba ameshusha pressure.